KTN News.
Tuelekee katika eneo la Jogoo Road ambako huku ikiwa imesalia chini ya miezi miwili kwa wakazi wa barabara ya Jogoo wanaoishi katika nyumba zinazomilikiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi kuhama eneo hilo ili kupisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Maeneo 7 yaliyotajwa ni mengi mno kuwahamisha wakazi kwa kipindi kimoja. Mradi huo ulitambulika kwa jina la mradi wa ufufuaji wa uundaji upya wa jiji la Nairobi, kuupa mji huu sura mpya. Mwanahabari wetu Vera Mora anaangazia malalamishi ya wakazi kwa serikali kuweka historia ya ardhi ingawa wengi wamepangwa kuhamishwa.
Harambee!
Mzee Jomo Kenyatta alipochukua mamlaka mara tu Kenya ilipopata uhuru, mipango ya mradi wa ujenzi wa nyumba kwa Wakenya ambao ungekuwa alama ya msingi kuhusu jinsi mitaa ya Nairobi ingeonekana ukaanza. Utafiti wa miaka 6 wenye miundo msingi kuhusu mradi huu ulifanyika na Baraza la Jiji la Nairobi likaanza kutafuta fedha. Takriban shilingi milioni 7 zilihitajika ili kuanza zoezi la ujenzi, ambapo fedha zingetoka kwa shirika la Commonwealth na Baraza la Nairobi ingeanza kujenga nyumba 300. Mradi huo ulikamilika mwisho wa mwaka 1968 na mwaka uliofuata Mzee Jomo Kenyatta alifungua rasmi. Bunge ya kwanza iliketi huku, ofisi ya kwanza ya posta ilifuatiliwa huku. Watu mashuhuri nchini Kenya waliishi katika maeneo haya, lakini miaka 56 baadaye maeneo ya kihistoria ya Kenya yametambulishwa na kaunti ya Nairobi kwa kile wanachoita kama kuipa mwonekano bora. Maeneo kama vile Jogoo Road Phase 1 na Phase 2, Ziwani, Jericho, Woodley, Bahati na Maringo yamejumuishwa katika mradi wa urekebishaji na uundaji upya wa jiji la Nairobi ambao utawasilishwa mbele ya Seneti.
Nyumba unaona nyuma yangu ni nyumba ya Tom Mboya, na watu mashuhuri sana wameishi Ziwani. Tom Mboya wakati alianza kuishi kwa nyumba ile unaona upande wa left. Wakati status yake ikakua zaidi, akapewa nyumba mbili sababu sasa alikuwa mtu mashuhuri zaidi. Hapa alikuwa anatembelea na watu kama Kenyatta mwenyewe, Nyerere amempitia kumtembelea hapa. Opposite nyumba ya Tom Mboya kuna nyumba ya Phoebe Asiyo ambaye pia yeye alikuwa prominent person hapo mbele na kwa member of parliament wa either Karachuonyo or something like that. So Ziwani iko na historia njema.
Ni wazi kwamba wanaifahamu fika historia ya mahala hapa na wanatumai kwamba serikali itahifadhi nyumba hizi kwa kizazi cha usoni na hata Kenya kwa jumla.
It's important that in any society we also respect and not destroy some of the important historical elements in this development.
The Eastlands part of the city where we have estates like Mbotela, Maringo, Shauri Moyo, Makongeni, Jericho, Ziwani, Bahati have a history to the foundation of the city and the evolution of the city from a railway depot to a trade hub in the East African region.
Hata hivyo, mtazamo wa kaunti ni sawa na ule wa serikali ya kitaifa. Kaimu katibu wa kaunti ya Nairobi na afisa mkuu wa mipango na maendeleo ya miji Patrick Analo amesema mtazamo wao ni tofauti, ingawa hili ni wazo ambalo liliangaziwa awali bali halikutekelezwa.
The fact that it failed 15 years ago does not mean that it cannot work. You have to keep on improving your systems in order to make sure you do not repeat the mistakes of the past.
Mpango huu ulipigiwa debe na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero, na sasa wataafikia lengo lao kupitia serikali ya ugatuzi. Mradi huu utakuwa wa ushirikiano ambapo sekta ya kibinafsi itachukua jukumu kubwa huku kaunti ikitoa ardhi. Tayari wameshatambua takriban hekari 4,000 huku tafiti zikiipa kaunti picha ya msongamano ulioko sasa na jinsi watakabiliana na hali hiyo.
We have looked at the number of units that we need to produce in order to meet the needs of the current sitting tenants. And then there are some units which will be left To our partners through the joint venture process that will be offloaded to the market in order for them to be able to recoup their investment.
Baada ya mazungumzo, kaunti itatia saini mkataba wa maelewano na wakazi walioko ambao watahakikishiwa vitengo ambavyo watamiliki kwa nyumba hizo.
Okay, tunataka hizi nyumba, kitu yote itafanyika, hata zikijengwa, wakaaji wa mtaa wazaliwa, juu tunajua na namba za nyumba, tupewe first priority kabla mtu mwingine kuangaliwa.
The government to make sure that the governance system being able to take proper statistics as who lives there, what are their conditions, and so on. And finally, those who get to benefit are also clearly identified. I think that becomes important.
Mairura Omwenga, mwenyekiti wa jumuiya ya wapangaji wa mjini, anasema mpango huu unafaa na wakati huu ni sahihi, ila unaibua swala iwapo msongamano wa watu uliopo sasa utapungua katika maeneo hayo ili wawe na mazingira bora.
Now the question will be, what density are we going to develop this housing? Okay, that's really the question. So that we make sure as we accommodate more people, we also make sure that there is adequate infrastructure, there is adequate water, there is adequate sanitation in terms of sewerage, there is adequate wastewater disposal, there is adequate provision for community facilities, for schools, for health facilities, there is adequate open space, green space for our children to be able to play. That then makes the totality of a good housing environment.
Wakazi wa maeneo mawili tayari wamepokea notisi ya miezi miwili inayowataka kuwasilisha nyumba wanazokaa kwa mkurugenzi wa usimamizi kabla ya tarehe 30 Aprili mwaka 2024, huku maeneo mengine kama Ziwani wameachwa gizani.
Kwa sasa kuna lot of secrecy na kuna lot of disorganization kwa hii mpangilio yote. Hatujajua kamili inakuja aje. Kwa leo wanatuambia mambo fulani, baada ya masiku fulani tena unapata wanaleta mambo fulani. Development ni mzuri, lakini lazima ikuje na mpangilio, lazima ikuje kama wanaziwani wanajua itafanyika kivipi. So hatujapatiwa notisi, but kile tunajua ilifanyika ni ya kwamba governor alikuwa na ishara na alikuwa nataka kufanya groundbreaking.
Licha ya baadhi ya nyumba hizi kujengwa upya chini ya miaka 5 iliyopita, kwa jumla mpango wa serikali ya Nairobi ni kujenga upya nyumba zaidi ili kukidhi wakazi wake wa milioni 6, huku milioni 1 wakisafiri kutoka kaunti jirani ya Kiambu, Kajiado na Machakos. Wakazi wa Ziwani bado wana kumbukumbu kuhusu Tom Mboya kukaa katika nyumba hii nambari 38. Sasa wanaiomba serikali kuweka makini kuhifadhi jengo hili. Vera Moraa, KTN News.
Na umuhimu huo wa kuhifadhi historia ya taifa hili.